Pasua, napasua, napasua kila TV, kila kamera, kila kamera, kila kamera, pasua kwa damu ya Yesu. Pasua, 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 choma kila irizi, choma kila irizi, choma kila irizi, choma, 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 futa kila neno, futa kila neno, futa mistari yao, pasua ile jeneza, pasua, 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 pasua. Nenda kazini kwako, wanatangaza utakuwa marehemu, kazi itakuwa marehemu, utakuwa mdaiwa. Pasua, pasua, sema nitaingia kazini kesho kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa mamlaka, hakuna atakayenizuia. Pasua, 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 pasua. Fanya kitu cha imani, sema achia, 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 achia kila pepo, achia kila neno, achia mauti ulioachiliwa kwa njia ya sadaka, achia mauti aina yoyote. Fungua moyo wako, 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 fungua moyo wako. Rababa rikanda raba. Fanya vita, fanya vita, nenda mpaka kwenu. Kama kwenu ni Mbeya, nenda mpaka huko. Sema yeyote aliyenishughulikia, awe shemeji mtu, mke mwenza, rababa, nashughulikia anga yako. Umechukua jina la familia ukaizika, umeweka kinyesi kwenye ardhi, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Fanya tu vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Wewe mwanamke uliyefanya huyu dada akaachana na mume wake, akaachana na mke wake, asipendwe, kumbe umetumia madawa kuteka akili yake. Wewe endelea, endelea, kamata anga yako, kamata anga yako. Ulimwengu wako wa roho inajua kinachoendelea na nafsi yako inajua kinachoendelea. Orabashanda, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya wewe. Sitakuogopa. Inatosha ulivyotuchafua, inatosha ulivyopigana na sisi, inatosha ulivyochafua familia, inatosha ulivyoniumiza, inatosha, inatosha. Haya machozi yangu yamwagike kwenye madhabahu, na leo narudisha silaha za maangamizi. Roho shaka indarabasaka roho shaka rabo ripo shaka roho saka rabo indarabo shaka koriabasaka rabo rikayanta kwenye hiyo singilibone vitu vinavyotembea kwa sura ya paka, toka pepo mchafu, achia hiyo nyumba yao baba, achia miguu yake, achia mikono yake. Wewe mwanamke ulienda kwa waganga ukitegemea utamuua huyo, hatakufa, anabeba kusudi bado. Ulimsema vibaya ukamchafua, madhabahu ya kikanda ivunjike leo. Nasikia kuna madhabahu inavunjika, nasikia kuna madhabahu inavunjika, nasikia ndani kwangu kuna madhabahu inavunjika. Kuna dada mmoja ana uchungu na familia ya kwao na ana mzigo na familia ya kwao. Naona bibi anayeniambia anataka kunimaliza safari hii, nitazikwa kimwili. Endelea, endelea tu, kuna malaika watakupaisha. Una nyota ya kubeba familia, una nyota ya kuwasaidia ndugu zako, una nyota ya kuwasaidia wengi, na una uchungu na kwenu. Ninaona madhabahu inayodai kwa nini anatuangamiza. Leo nakuja kwa moto, namleta kwa moto, namleta huyo dada. Ndio, kuna watu nawapeleka, kuna watu nawapeleka kwenye ulimwengu wa roho, nawapeleka kwenye madhabahu ya Yezebeli inayofuatilia wasijenge, wasiolewe, wasioe. Mmoja aliolewa akaachika, alafu akaandika ni mzaliwa wa kwanza, hatutaki aolewe, maana angeolewa atakurudi hapa kama mwanaume na atakuja kusimamisha malango hii familia. Inavunja hayo malango, navunja hayo malango. Pisheni wale apite, pisheni wale kijana apite. Hiyo madhabahu ya kwao, hiyo madhabahu ya mdogo mtu, hiyo madhabahu ya kaka mtu, hiyo madhabahu ya mila, hiyo madhabahu ya koo na kabila. Nasikia harufu ya damu, nasikia harufu ya damu, ninaona pepo zikiniambia tumelipwa, tumelipwa, tumelipwa. Sikia neno la Bwana. Huyu mtu ameshika hayo majina, ishara ya kwamba tumesimama na sadaka zetu za vinywa, tumesimama na sadaka za damu ya Yesu. Wewe pepo, achia, achia anga hiyo, achia anga hiyo, wewe anga uliyetawala, hiyo ardhi uliyotawala, pisha vijana. Kuna wadada watatu wanabeba ndugu zao, wanabeba ndugu zao kwenye familia, wakaandika tunataka walevi wasifurahie uzao wa mama yao. Kuna wadada watatu wanabeba kitu kikubwa cha kimungu kwa ajili ya hiyo anga, hiyo madhabahu inang'oka, hiyo madhabahu inang'oka, inavunja kwa moto, inavunja kwa moto, ndio yanavunjika, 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 yanavunjika. Roho shaka rama ripo shaka roho shaka indaraba. Namwona mama moja anashambuliwa akisema amevunja madhabahu yetu, amevunja miiko yetu, ameenda kinyume na madhabahu ya hii boma, amebadilisha mazingira, ameleta maendeleo. Hatukutaka watu wenye akili kama hii. Hiyo madhabahu inasimama kukufuatilia. Kuna vitu vingi vya watu umeua. Angalia, kuna pole inakuja ndani yako.
Kuna mwingine kwenye ardhi wameandika hatukumtaka, tumelaani ardhi hii, tumelaani ardhi hii. Nani wa kulaani? Achia uchumi wao, achia vipawa vyao, achia karama zao, achia upenyo wao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Inapindua kila madhabahu, inapindua kila madhabahu. Angusha kuta, angusha kuta, angusha kuta, angusha kuta. Kumbuka leo nimesema nitakuongoza. Angusha kuta, angusha kuta, kuta walizokujengea usionekane kwa watu sahihi, kuta walizojenga kijana wako asionekane, binti yako asionekane. Angusha hizo kuta, angusha, piga kelele, angusha, piga kelele, angusha, piga kelele, angusha, piga kelele, angusha. Mungu akufanye kuwa rungu. Piga kelele, angusha kuta walizojenga mbele ya mume wako, kuta walizojenga mbele ya kaka yako. Haoni jema, anaona tu pombe, haoni jema, anaona tu baa. Piga hizo kuta, angusha hizo kuta, angusha hizo kuta, angusha kuta za madeni, angusha kuta za magonjwa, angusha kuta za laana, angusha kuta za vilio, angusha kuta, angusha kuta, angusha kuta wanaokujengea ushindwe, angusha hizo kuta, waambie anapita, waambie anapita, waambie anapita, kwenye kuolewa anapita, kwenye kujenga anapita. Mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba, angusha kuta, angusha kuta, angusha kuta. Kuna watu wanaomba kweli, kuna watu wanamaanisha kweli, na anga inafunguka. Angusha kuta, angusha kuta kwenye hiyo familia, hizo kuta walizojenga ili msionekane, ili mambo mema yasiwafuate. Angusha kuta mwanangu. Kuna watu wachache wana imani, wanagusa madhabahu wakiangusha kuta. Roho shaka, Mungu ananiambia hawa nitawavusha, nitawavusha. Kuna mchawi mmoja kwenye hiyo ardhi amekuwa akipambana nao sana, amekuwa akipambana nao sana, na ni mtu wa karibu. Angusha kuta zake, angusha kuta zake, mwambie ulichojenga ili tutuangukie, ili tusipenye na kuangushia. Kwa damu ya Yesu, sukuma kama Samson alivyosukuma hizo kuta, sukuma kama kuta za Yeriko. Waambie hizo kuta mlizonijengea zitawaangukia nyewe. Angushia, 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 angushia hiyo roho ya mauti, angushia hiyo roho ya madeni, angusha huko kuta za madeni, kuta za magonjwa, kuta za presha, kuta za kukataliwa, kuta za kutopenya. Kuna ndugu mmoja alikuwa akiomba Mungu ampe kazi na ana nyota ya biashara, ana nyota ya kupata kazi kabisa. Lazima alikuwa anapata kazi nzuri, lakini ghafla yaona madhabahu iliyodai hatutaki apate kazi, hatutaki aendelee na hicho kipawa, tunataka awe mtu wa mtumwa kwenye familia, kwa sababu akipata kazi atapiliki pesa nyingi, atakuwa tajiri sana. Angalia, angalia, na wamezuia kuta, wamejenga kuta isionekane. Angusha hizo kuta, roho shaka kwenye ardhi ya kwenu malaika wanatembea, kwenye familia ya kwenu malaika wanatembea. Ndio nasema achia kuta, pasua hizo kuta, pasua, angusha, angusha, tangaza napita, tangaza, tangaza, tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Wanasikia na wanakuona, wao wanakuona, wao wanakuona. Tangaza kwamba mlikotangalia, mlichotarajia kwamba nitakosa imani, nitakosa ujasiri, nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena, nainuka. Shindana, shindana. Bwana akamwambia Joshua, shindana mfalme Sisera, ninamtia kwenye uwezo wa mikono yako. Mungu anakutia leo, anamtia adui wako kwenye mikono yako leo, anatia wanaotesa familia. Shindana, shindana, mwambie utanikimbia, mwambie utanikimbia, kimbizana naye, roho shaka, shindana nao. Mambo ya imani lazima uwe chizi kwanza, katika kufanya vita lazima uwe chizi kwanza. Maana mwambie Bwana, siondoki hapa, nataka hizi kuta zianguke, hizi walizonifungia, hizi kuta za madeni. Tamka, tamka, tamka. Na hawa niliowakamata hapa, lazima popote mlipo na watunishia kuta, na wasukumia kuta zenu. Kuta mlichotamka hakitatokea kwangu, mauti mliopanga haitatokea kwangu. Endelea, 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 fanya vita, fanya vita, fanya vita. Pita kila sehemu, pita kila sehemu. Tamka, tamka, tamka hayo majina. Tamka, tamka. Mwambie nimewaleta kwenye madhabahu leo. Ninawajua siwajui. Nimewasogeza hapa. Nimewasogeza kwenye madhabahu. Mashitaka ndio haya. Na washitaki na mimi. Na washitaki kwa hili, washitaki, washitaki. Tamka, tamka. Mauti na uzima katika ulimi wa mtu. Utakachotamka kitatokea. Utakachotamka kitatokea. Rababa, ribashaka, robosaka rama, ribabashaka, ribosaka rama, ribabashaka, rikandarabasaka, roboshaka rama, rikandaramo, rikayantarabosaka, koriabashaka, riposaka rama. Tunavunja hizo kuta, kuta za ajali hazitatupata, kuta za madeni Tupata yuko mama anaombea mtoto wake, anaombea mtoto wake. Mtoto huyu ni mzaliwa wa kwanza, ana vita kwenye malango na ni mtoto mwenye akili, ana vita kwenye malango. Wanasema tunataka afe, tunataka afe, tunataka afe. Tulimwandama mama yake tangu akiwa tumboni, tulimwandama mama yake tangu ameingia kwenye familia, tuliwaandama hao watu walikuwa na nyota za biashara, wamepambana, wametuharibia vitu vyetu. Wacha tupite kwenye uzao wake tupate kumuumiza, tupate kumuumiza. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwenye ardhi hiyo. Nasimama getini, hakuna taarifa ambayo itapita. Nafunga hiyo taarifa, nafunga hiyo taarifa. Malaika tua, malaika tua, malaika tua, nafunga hiyo taarifa, nafunga, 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 nafunga hiyo makabati mliofungua kuweka, nafunga, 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 nafunga kwa damu ya Yesu. Natakasa pikipiki za wanangu, natakasa pikipiki zao, magari yao, watakapo wapitapo barabarani. Mungu uliyeniepusha ajali ndiye Mungu utakayewaepusha. Nakataa mauti walioko safarini, nakataa roho ya mateso,